Wakati Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu, chama cha ACT Wazalendo kinajiandaa kwa uchaguzi mkali katika visiwa vya Zanzibar baada ya wafuasi wa chama cha CUF kuhamia ACT mwaka jana. Tumezungumza na mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango Nassor Ahmed Mazrui na kumuuliza kuhusu maandalizi yao.
Safari hii tumejiandaa vizuri. Kama unajua, kama sasa hivi miaka huu mwaka wa 4 sisi hatukuwa katika serikali wala hatukuwa katika baraza la wawakilishi. Kwa hivyo ilikuwa kwa muda wa baada ya ushindi ulipata 2015 na ushindi ule ukaibiwa bahati mbaya sana, na chama chetu pia kikavurugwa, tukawa mahakamani kwa muda wa miaka 3 tunapigania haki yetu mahakamani. Baada ya mahakamani kuona mahakama haikutenda haki, tulihamia ACT sote. Kwa ufupi, asilimia 99 ya wanakafu wa Zanzibar wamejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo sasa hivi chama kikuu cha upinzani Zanzibar ni ACT Wazalendo, na tumejitayarisha vizuri sana kungoja uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba 2020. Kwa bahati mbaya sana CCM wamekuwa waoga sana. Msumari wa jahazi uliopata mwaka 2015 bado wanaweseka. Kwa hivyo wanajaribu kutafuta kila njia na taratibu ya kuweza kutukwamisha katika uchaguzi unaokuja 2020.
Watu wanawakosoa nyinyi, baadhi ya mambo wanayosema ni kwamba vile mnavyokaa nje ya serikali, hamko ndani ya serikali, hamko ndani ya baraza la wawakilishi, ndio mnazidi kujitenga. Kwa hiyo nguvu yenu kurudi katika uchaguzi mkapambana vilivyo inapungua sana. Mnajibu nini masuala kama hayo?
Sisi nguvu zetu haipungui. Nguvu zetu sisi ni voti au ni kura za wananchi. Kura ziko pale pale, hazijapungua bali zinaongezeka siku hadi siku. Hatuwezi kushirikiana katika serikali ambayo kwamba si serikali halali. Sisi tuko tayari kushirikiana na serikali ambayo imeingia madarakani kihalali. Wala hatuwezi kushirikiana na chama chote kile ambacho kwamba kitavunja sheria za nchi na kuvunja katiba za nchi. Kwa hivyo, kwa sababu ya kutaka madaraka tu tuvunje katiba, tuvunje sheria, swala hilo haliwezekani. Kwa hivyo sisi kukaa upande hatuvunji, hatuharibu system yetu ya kushinda uchaguzi. Tunakaa upande kupisha kuingia katika matatizo au makosa makubwa ya kuvunja katiba na kuvunja sheria za nchi.
Sasa hii sheria haiwezi kubadilishwa kwa sababu nyinyi hamko ndani ya baraza la wawakilishi, na hilo ndio tatizo.
Sisi hata tuko katika baraza la wawakilishi, miaka yote hiyo ilikuwa sheria ambayo wanataka CCM ipite inapita. Tunachangia vya kutosha, lakini katika maamuzi CCM walikuwa wanao two-thirds majority. Kwa hivyo haikuweza kutusaidia sisi kushinda.
Maalim Seif amekuwa mgombea urais Zanzibar tangu, kama nakumbuka vizuri, mwaka 1995. Ataendelea kuwa mgombea mwaka huu?
Ni mapema kusema kwa sababu hii kwanza itategemea ridhaa yake na itategemea na ushauri atakaopata kutoka katika wanasiasa wenziwe. Kwa hivyo ni mapema kusema kwamba atashiriki au hatoshiriki.
Na nyinyi kwa upande wa ACT Wazalendo Zanzibar, mnazungumziaje swala la wanadiaspora?
Diaspora sisi tunaamini kwamba ni moja katika nyenzo muhimu sana katika taifa letu, na misaada yao kwa Zanzibar ni mikubwa sana. Kwa sababu gani? Mapato ambayo kwamba uchumi wa Zanzibar unakwenda hawezi kutimia bila ya contribution ya diaspora. Diaspora wanaleta fedha nyingi za kigeni Tanzania, especially Zanzibar. Mimi nilipokuwa waziri wa biashara na masoko, ndio tumerealize amount kubwa ya fedha kigeni kuingia Zanzibar, more than $50 million ziliingia Zanzibar. Lakini tunaamini kwamba michango ambayo wanatoa Wazanzibari walioko nje ya Tanzania ni zaidi ya $50 million. Kwa hivyo mchango wa Zanzibar katika uchumi wa Zanzibar ni muhimu sana. Lakini la pili vile vile, hawa diaspora hawa wanachangia sana katika masuala ya biashara. Ni pale nilikuwa ni waziri wa biashara, najua kwamba kuna containers and containers za vifaa mbalimbali vikiuzwa Zanzibar, na imeboost biashara Zanzibar kwa kiwango kikubwa sana.
Shukran sana kwa taarifa hiyo, Mwamoyo Hamza.